Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salam ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wat-tabi'in. Wa man sara ala nahjihim ila yawmiddin. Amma ba'du. Tuendelea na darasa yetu ya tafsir katika sura Ar-Ra'd. Leo tukiwa tuko aya ya 30 kwenye kitabu Al-Misbah Al-Munir fi tahdhib tafsir Ibn Kathir rahimahullah ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kadhalika arsalnaka fi ummatin qad khalat min qabliha umamun litatluwa alayhim alladhi awhayna ilayk wa hum yakfuruna birrahman qul huwa rabbi la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa ilayhi matab. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia mtume wake Muhammadin sala na salamu zimwendee, kadhalika arsalnaka, basi ndiyo kama hivyo tumekutuma wewe Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, fi ummatin qad khalat min qabliha umamun, kisha tumekutuma kwenye umma ambao umeshatanguliwa kabla yake ni umma nyingine zilizopita. Yani umma wa mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni umma wa mwisho, umeshatanguliwa ni nyumati nyingi zilizokushapita huko nyuma. Kwa nini tumekutuma hawa watu kwa hawa watu hawa Makureishi na wengineo? Litatlu alayhim alladhi awhayna ilayk, ili uweze kuwasomea yale ambayo tunakufunulia juu yako. Yuwafunuliwa nini mtume alayhi salatu wassalam? Al-Qur'an. Uwasomee Qur'ani ambayo tunakufunulia juu yako, Qur'ani ambayo inaanza na suratul Fatiha, sio? Sasa mtume alayhi salatu wassalam alikuwa katika kawaida yake mara nyingi akiziandika barua kwenda kwa wafalme au akiwa na mafungamano, mwanzo kabisa mtume anaandika bismillahir rahmanir rahim, kisha anaendelea na yale anayotaka kuyaandika. Sasa katika baadhi ya watu siku ya Hudaybiyah, wale Makuraishi wa Maka, wakati ameanza bismillahir rahmanir rahim, wakawa baadhi ya wale Makuraishi wanasema arrahmani nini? Sema biismika Allahumma, wanamfundisha mtume ndio. Wao wakawa wanalipinga jina Ar-Rahman, wakati Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Qul ud'u Allah au ud'u Ar-Rahman, sema muombeni mwingi, muombeni Allah subhanahu wa ta'ala au muombeni mwingi wa rehma. Ayyamma tad'u falahu al-asma al-husna, jina lolote lile utamuomba nalo Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah yana majina mazuri. Sasa wakasema Ar-Rahman, nini Ar-Rahman? Andika biismika Allahumma. Unaona? Mtume akamwambia futa ya Ali. Ewe Ali, futa. Andika hivyo wenyewe anavyotaka. Unaona? Katika Uislamu kuna baadhi ya vitu inabidi muda mwingine kwa ajili ya kutafuta sulhu ujishushe na baadhi ya vitu, sio? Kama alivyoandika haya ndiyo yaliyosuluhishana Muhammad Rasulullah na Makuraish, akasema la, siandike Muhammad Rasulullah. Tungejua wewe ni Rasulullah tusingekupiga vita. Andika Muhammad bin Abdullah. Yani basi vurugu fujo. Basi Allah subhanahu wa ta'ala hapa asema wa hum yakfuruna birrahman, aliyakuwa hao wanalikataa jina Ar-Rahman, wanamkufuru Ar-Rahman mwingi wa rehma. Qul huwa rabbi, sema waambie hao, huyo Ar-Rahman huyo ni bwana wangu mlezi Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo huyo huyo. Sema tu ana majina mengi. Ha? La ilaha illa hu, Hakuna muabudiwa wa haki isipokuwa yeye. Alayhi tawakkaltu, kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala nimetegemea mimi, nimemtegemea yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ilayhi matab, na kwake yeye ndiyo marejeo yangu, au ndiyo marejeo ya kila kitu. Marejeo ni kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Imaduddin bin Kathir rahimahullah ta'ala asema mimma bu'itha bihi nabiyuna sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika yale ambayo ametimilizwa nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimwendee, tilawatu ma uhiya ilaihi, ni kusoma yale ambayo yuwafunuliwa kwake, wad'awatu ilaihi, na kulingania katika hilo. Yaqulu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema kumwambia mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa kama arsalnaka ya Muhammadu fi hadhihi al-umma, kama vile ambavyo tumekutimiliza ewe Muhammad katika huu umma, litatlu alayhim alladhi awhayna ilaik, ili uwasomee juu yao yale ambayo tumeyafunua kwako, ai tuballighahum risalata Allah ilayhim, maanake uifikishe kwa wao risala ya Allah, barua ya Allah subhanahu wa ta'ala, ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wao ufikishe. Kadhalik basi kama hivyo, arsalna fil umami almadiyati alkafirati billah, basi kama hivyo hivyo tumeshatuma huko nyuma katika umma zilizopita, umma zilizomkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumezipelekea wajumbe. Waqad kudhiba ar-rusul, na kwa hakika mambo yalivyo walikadhibishwa hao wajumbe, min qablik, kabla yako wewe hujaja. Falaka bihim uswa, hivyo wewe unao vigwa, una kiigo chema kwa hawa watu. Kama hawa makuraishi wanakukadhibisha wewe, basi faqad kudhiba, wamekadhibishwa mitume kabla yako wewe, kwa hiyo wewe si kituko eh? Wa kama auqana ba'sana, na kama vile ambavyo tumewatia kwenye adhabu yetu makafiri huko nyuma eh? Wa niqmatana biulaik, tukawaingiza katika asira na matatizo hawa waliopita. Falyahdhari haula, basi na wajihadhari hawa makuraishi nao, min hululi niqam, na jambo zima la kufikwa wao ni adhabu bihim, yani adhabu itawafikia wao kwa huku kukufuru kwao na ushirikina wao walionao na inadi walionayo. Fa inna takdhibahum lak, kwani wao kukukadhibisha wewe, ashaddu min takdhibi ghairika min almursalin, hili ni baya zaidi kuliko kukadhibishwa mwingine yoyote katika wajumbe waliopelekwa waliotumwa. Qala Allah Ta'ala, sema Allah mtukufu, tallahi laqad arsalna ila umamin min qablik, wallahi na hapa kwa hakika tumetuma kwa umma zilizopita kabla yako huko, tumepeleka wajumbe. Tumeelewana eh? Ila akhir al-aya. Waqala ta'ala walaqad kudhibat rusulun min qablika fasabaru, kwa hakika mambo yalivyo walikadhibishwa wajumbe kabla yako wakasubiri, ala makudhibu, kwa yale waliokadhibishwa, wakaambiwa ni waongo. Yani mtu kukadhibisha ni kuambia wewe muongo. Unaona? Kile unachokizungumza wewe ni muongo. Sasa kama manabii walikadhibishwa, je, wale wasiokuwa manabii? Si ndio kabisa? Aliyeteremshiwa wahi alikadhibishwa kwa kuwa alingania tauhid. Je, ambaye anafanya tatbik, anafuata tu yale yaliyokwisha pita, hateremshiwi wahi wala nini, huyo ndio kabisa. Kama wale walifanywa mabaya, hawa ndio kabisa. Ha? Allah subhanahu wa ta'ala asema walaqad kudhibat rusulun min qablika, na kwa hakika walikadhibishwa wajumbe kabla yako, fasabaru, wakasubiri, ala ma kudhibu, kwa yale waliokadhibishwa wakafanya subra, waudhu, tena waliudhiwa kweli kweli, hata atahum nasruna, mpaka ukawajia wao ushindi wetu, wakapata nusra kutoka kwa Mola wetu. Musa alayhi salam alikadhibishwa, akapingwa, na mbaya zaidi ikabidi afukuzwe ili auawe. Hizo ndizo mbinu za washirikina. Yani mshirikina akishaona huyu sasa mimi kihoja simuwezi, hana mbinu nyingine, ni kutaka kukumaliza tu, ile sijui anaona kama yeye ataishi milele. Ndio hivyo hivyo kina Abu Jahal, kina Umayya bin Khalaf, Walivyoona sasa huyu Muhammad huyu kila kuchapwa apata wafuasi, inakuwaje? Huyu ni kumvizia na mapanga na kumuua. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamnusuru mtume wake. Qala wa udhu, na waliudhiwa, hata atahum nasruna, mpaka ikawajia wao nusura yetu, bi maana ya ushindi. Wala mubaddila likalimati llah, na wala hayabadiliki maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muhammad, wewe usiwe na wasiwasi, usiwe na hofu na vitimbi vya hao makuraishi na wanafiki. Wala qad jaaka min naba'il mursalin, hali ya kuwa zimekujia wewe habari za wajumbe waliokushapita huko nyuma, waliishije, wakalingania vipi, wakafanywaje, lakini mwisho ulikuwaje? Wala aqibatu lilmuttaqin, sio? Naam. Ay kaifa nasarnahum, vipi tuliwanusuru hawa watu waliokushapita manabii. Waja'alna alaqibata lahum, na tukajalia mwisho mwema ni wao wao, wale atba'ihim, na wafuasi wao, fi dunya wal akhirah, katika dunia na akhirah. Wa qawluhu ta'ala, na kuli Allah subhanahu wa ta'ala sema wa hum yakfuruna birrahman, ana maanisha makuraish hali yakuwa wanakufuru nini? Arrahman, ay hadhihi al-ummatu allati ba'athnaka ya Muhammad fihim, yani huu umma ambao tumekupeleka ya Muhammad kwa wao, yakfuruna birrahman, wana mkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, la yuqirruna bih, hawamkiri Allah subhanahu wa ta'ala, li'annahum kanu ya'nafuna min wasfi Allah birrahman arrahim. Hiyo ni kwa sababu walikuwa wakipinga na wakiona ugumu kukiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasifika na hizo sifa arrahman arrahim, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Hilo jina hilo wakawa wanalipinga, wanajifanya eti hawalijui. Walihadha anifu yauma al-Hudaybiyah, kwa ajili hiyo ndio maana walikanusha kwamba kuna jina la Allah laitwa Ar-Rahman siku ya al-Hudaybiyah, an yaktubu bismillahir rahmani arrahim. Walikanusha hilo, wakalikataa kwamba Waislamu wasiandike bismillahir rahmanir rahim. Waqalu wama nadri marrahmanur rahim, wakasema sisi hatujui ni nani huyo arrahmanir rahim, ni kitu gani hicho? Qalahu Qatada, hayo kayazungumza Qatada na kayaandika al-Imam at-Tabari rahimahullah ta'ala. Wal hadith fi sahih al-Bukhari, na hiyo hadithi inapatikana katika sahihu al-Bukhari katika Fathul Bari mjilidi wa 5 kurasa 390. Qala Allah ta'ala, nasema Allah mtukufu, qul ud'u Allah au ud'u ar-Rahman, sema muombeni Allah au muombeni ar-Rahman, ayyamma tad'u, kwa jina lolote lile ambalo kama mtaomba kupitia hayo majina ya Allah, falahu al-asma'u al-husna, Allah subhanahu wa ta'ala yeye ana majina mazuri, muombe Allah subhanahu wa ta'ala kupitia majina hayo. Na hiyo ndiyo inaitwa at-tawassul. At-tawassul ambayo imejuzu ina mara tatu. Kuna tawassul ya majina na sifa kama hii, na kuna tawassul ya matendo mema ambayo imeyafanya mja, na kuna tawassul ya dua rajulin salihin, dua ya mtu mwema hai ambaye yuko hai na yuko sehemu ya tukio ambalo lafanyika. Sawa, hizo ni tawassul ambazo zimethibiti. Ama kutawassal kwa haki ya, au kwa jahi, kutawassal na haki au na cheo, hizo ni tawassul za bid'a, ni tawassul ambazo kwamba hazijathibiti. Umeelewana? Na mfano wa tawassul ambazo kwamba zimefanya kuingizwa ni ahlul bid'a wal ahwa, watu wa bid'a na watu wa matamanio, ambao badala wa muombe Allah subhanahu wa ta'ala kama walivyoamrishwa, wakatafuta tawassuli zao wanazozijia wao wenyewe, wakawa ndio wanamuombea nazo Allah subhanahu wa ta'ala. Ama zile walizoambiwa niombeni hivi, wakaziachilia mbali, wala hawana mpango nazo. Nasallallahu salamata wal afia. Na hiyo ndio kawaida ya ahlul bid'a wal ahwa, kuondoa kile kilichothibiti, kuweka kile ambacho kwamba hakijathibiti, alafu na kukitukuza kile kama kwamba ndio dini, kile ambacho ni dini kikawa watu hawakifahamu. Angalieni tu, leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 10 kwa matlaa ya mwezi ambao unazingatiwa kimataifa. Leo ni tarehe 10 ya Muharram kwa wale walioanza kufunga jana, leo wanamalizia, sio? Lakini wao leo ni tarehe 9, si ndio? Tayeb, leo ni 9, kesho 10. Wewe unasema ni sunni, kwa nini usisimame ukawahamasisha watu wako, ukawajulisha ibada ambayo mtu akiifanya anasamehewa mwaka mzima?
Na Mtume kaitangaza liwazi katika Sahihi al-Bukhari, katika Sahihi Muslim. Wewe ukikaa unasema wewe sunni na mtoaji wa mawaidha mkubwa, umkali kweli kweli, unajua mambo ya khairat mengi ambayo kwamba yanamfanya mtu akawa ni mtu mzuri. Tayeb, kwa nini basi Mtume alifunga Ashura, sio? Na akasema fungeni siku moja kabla yake au siku moja baada yake mwakani, sio? Na mtu anasamehewa mwaka mzima, madhambi ya mwaka mzima uliopita. Mnasikia watu wakihamasishwa kuambiwa hilo? Hamna. Ingelikuwa ni bid'atul ihtifal bil maulid an-nabawi sharif, ilikuwa watu waenda na vijidaftari mpaka kwenye mabanda ya video kutafuta pesa ya kuchangisha kwa ajili ya maulidi. Lakini hii funga ambayo imethibiti umma mzima unafahamu. Fa ahlu sunnah wal jamaa yasumuna khilafan li haula'i mubtadi' Abdullah, tofauti na hao watu wa bid'a waliopotea, ambao wanaangalia mambo ya maombolezo na nini tu. Lakini kufunga yauma Ashura ni sheria yetu katika Uislamu. Mtu anasamehewa madhambi ya mwaka mzima uliopita, lakini watu kimya. Mbona ikija misimu ya bid'a wanatangaza? Nasikia kesho ni unahitaji nisfu Rajab. Bwana, haya ni bid'a haya. Basi yakatangazwa hayo kweli kweli, ili mradi kuwapoteza watu katika haki. Kwa hiyo eleweni wale ambao kama hawajaanza kufunga jana, waanze kufunga leo, hawajachelewa. Waanze kufunga leo na kesho. Mtume alayhi salatu wasallam anasema funga hii, mtu akifunga anasamehewa madhambi ya mwaka mzima uliopita. Tumeelewana? Anasema anasamehewa madhambi ya mwaka mzima uliopita. Na tusema hivyo kwa sababu watu wamekuwa wamekanganywa kanganywa, wamegubikwa gubikwa, wamegeuziwa haki ni batili, batili ndio haki. Nasallallahu salamata wal afia. Tukimalizia darasa asema wa hum yakfuruna qul ud'u Allah aw ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'u al-husna. Wa fi sahih Muslim an Abdullah bin Umar qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inna ahabba al-asma'i ila Allah, majina yanayopendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala Abdullah wa Abdurrahman, na Abdullah na Abdurrahman. Rawahu Muslim katika mjilidi wa 3 kurasa wa 1682, yani sharh ya al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala. Qul huwa rabbi la ilaha illa hu, sema huyo ni Bwana wangu mlezi, hakuna mwabudiwa wa haki isipokuwa yeye. Ai hadha alladhi takfuruna bihi, huyo ambaye mnamkufuru. Ana mu'minun bihi, mimi ninamwamini. Mu'tarifun, nakiri kama ni Mola wangu. Muqirrun lahu birububiyya, nakiri kwake yeye kwamba ana arububiyya, bi maana ya tauhidi ya utendaji kazi wake. Wal uluhiyya, pia nakiri kwake tauhidi ya uungu, uabudiwa, yeye ndio mwabudiwa mmoja wa pekee. Huwa rabbi, yeye ndiye Bwana wangu mlezi. La ilaha illa hu, hakuna mwabudiwa wa haki isipokuwa yeye. Alayhi tawakkaltu, kwake yeye mimi ninategemea. Ai fi jamii umuri, katika mambo yake yote, mambo yangu yote mimi nategemea kwake. Wa ilayhi matabi, na kwake yeye ni marejeo. Ai ilayhi arji'u, kwake yeye ninafanyaje? Narejea kwake mimi. Wa unibu, na ninatubia kwake. Fa innahu la yastahiqu dhalika ahadun siwahu, kwani mambo yalivyo hakuna anayestahili kuelekezewa hayo mmoja yoyote isipokuwa yeye azza wa jalla. Wa naktafi bihadha alqadr wa nas'alu Allah tabaraka wa ta'ala an yanfa'ana bima qara'na. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa jazakumullahu khairan.